Sarafina, viongozi waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini wengine niseme ni viongozi wa kiroho. Ni sawa kwa kusema hivi, waimbaji wa nyimbo za Injili nikisema ni viongozi wa kiroho.
Mm. Eh, ni sawa.
Yes, Martha Mwaipaja na nani Upendo Nkone.
Upendo Nkone.
Sasa hivi huko social media wanarushiana maneno hivi, niseme wanarushiana au wanajibizana hao, wana trend kutokana na kile ambacho interview ambayo aliifanya Upendo Nkone alifanya na Lilian Mwasha, ambapo alifunguka situation ambayo ilitokea kati yake na Martha Mwaipaja kwamba alimtishia maisha.
Wana trend tu sasa hivi. Mm.
Ni baada ya lile sakata la Martha kugombana na dada yake na mdogo wake.
Mm.
So inatajwa kwamba Upendo Nkone alitaka kumpigia simu Martha ili aweze kuzungumza naye, kumwelewesha ili aweze kusuluhisha hilo swala.
Kwa sababu alikuwa ameitwa na familia, na mama na dada yake na mdogo wake.
Ehe. Yeah. Yes, sasa inatajwa kwamba kabla hata hajampigia simu yeye, basi Martha alimpigia simu Upendo Nkone na akamwambia, koma kunifuatilia, hunijui vizuri, hata wazazi wangu wenyewe, mama yangu mwenyewe ameshindwa, wewe utaniweza?
Mm. Nitakupoteza
Nitakupoteza. So hizo kauli zilimtisha sana Upendo Nkone, akaona akarudi nyuma.
mama. Mm.
Sasa baadaye sasa inatajwa kwamba Christina Shusho akataka kuwapandisha, kuwaweka sehemu moja, maskini ya Mungu, afu alikuwa hata hajui kilichotokea.
Kupotezwa tena. Mm. Mm.
So kwa exclusive akawa ameizungumza hiyo kwenye interview na Lilian Mwasha. Sasa Martha Mwaipaja akaona isiwe tabu, kabla hata siku haijapinduka akaamua kumjibu huyu Upendo Nkone kwamba sasa hivi tutaenda kisheria,
Mm. Uniambie nilikutishia wapi hayo maisha.
uniambie nilikutishia wapi? Mimi na wewe tumekaa zaidi ya miaka 7 huko hatuzungumzi, miaka 9 sijui hawazungumzi, miaka 9 waongee, hawazungumzi hata kwa simu, miaka 9.
9. Sio kwa kuonana tu, hata kwa simu.
So utanieleza vizuri ilikuwaje. Afu anaongea kitaratibu, utanieleza
Anaongea kama anaomba.
kama anaomba.
Yani kwamba hakuna mtu aliwahi kunyanyuka kwa kumkandamiza mwingine.
Yeah, sasa
Nyinyi si mnataka muendelee kuwepo mkandamize wenzenu, sasa utaniambia tujuane kisheria.
nataka watu wasikilize hapa, watazame alichokuwa anakizungumza Martha Mwaipaja kupitia hii video ambayo ameiposti huko Instagram.
Haleluya, asante Yesu. Sasa leo nataka naongea kitu kuhusu Upendo Nkone, mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone. Umeingia kwenye media hizo, kwenye social media, umeniongelea vibaya. Sasa katika yote uliyoyaongea, ambalo mimi nimetaka leo niliongee ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Maana hayo mengine yote uliyoongea nimeona ni ujinga tu. Mimi siingiage humu kwenye social media kwa sababu tu mtu kaongea basi niingie. Nikiona kuna cha maana hapo naweza nikaongea. Sasa cha maana nilichokiona mimi katika ulioyaongea ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Na hii kukutishia maisha nataka ukanielezee vizuri kwenye sheria. Ukanielezee vizuri nimekutishiaje maisha na uje na ushahidi mzuri. Msione sifa kuchafua wenzenu. Msione sifa kutumia hiyo midomo yenu kuongea watu vibaya. Msiharibie wengine heshima ili nyie muwepo. Hakuna mtu anaweza inuka kwa kumpiga mwenzie. Hakuna mtu anaweza kupanda kwa kumharibia mwenzie. Nkone, Upendo, katika watu siwawazi kwenye kichwa yangu hata kuwafikiria ni wewe. Na kuheshimu tu kama mama, na kuheshimu tu kama mtu mzima, na kuheshimu tu mimi, wewe umri wako na mimi ni tofauti sana. Sasa hebu tuheshimiane tu. Tuheshimiane kabisa. Na waomba na kuomba utanieleza vizuri wapi nilikutishia. Sijaongea na wewe miaka karibia 9, hatujawahi ongea kukutana hivi tukaongea hata kwa simu. Sasa kama ulipanga uniangushe kwa maneno mabaya, unichafue, iwe mwanzo na mwisho. Narudia.
Yes, ndo hivyo Sarafina. Kitu ambacho mimi kinanifikirisha sana Sarafina. Ndio maana siku hizi vijana wengi imekuwa ni ngumu sana kwenda kwenye hizi nyumba za ibada. Unajua kwa nini?
Kwa nini hawaendi?
Viongozi wa kiroho ambao wao wanapaswa kuwa mfano wana matendo ambayo Mtu anajiuliza kama huyu ambaye mimi naona kama ni mkamilifu, mimi kwa macho yangu ya kibinadamu naona kwamba ni mkamilifu na anamjua Mungu ipasavyo, anakuwa na matendo kama haya.
Ah, bana wewe.
No, mimi nakwambia ukweli.
We, Bible yenyewe inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Ah, usiende kanisani kwa sababu ya mtu.
No. Unaweza ukabadilika. Hivi mfano, leo hii kanisani mapadri wangekuwa labda mfano nafanya vitendo vya hovyo, si ndio? Vitendo vya hovyo. Unamconvince vipi muumini kwamba kuwa mwema? Ukiwa kiongozi wa dini lazima uishi kama mfano. Huo ndio ukweli. Japokuwa
I know, lakini siwazuie kwenda nyumba ya ibada bana.
hata wao ni binadamu. Unajua imani ni kusadiki kitu ambacho huwezi kukiona. Sijui umeelewa?
Najua.
Sasa unapokuwa na kiongozi wako anayekuongoza, unategemea kuona vitu ambavyo ushakutana na mtu ambaye anakuwa mtu wa dini mpaka anasema I wish niwe kama fulani. Umeelewa?
Yani if somebody is too perfect, that's a wrong thing. Kwa sababu nobody is perfect.
Sawa. Yani kweli.
Lakini kwangu naunga mkono hoja yako. Ile hiyo ya kusema watu wasiende kanisani kwa sababu
Sasa unajua iko hivi Sarafina, sio kanisani tu, nyumba za ibada. Niseme kwamba nyumba za ibada zinapaswa kutoa majibu ya maswali ambayo watu wameshindwa
Kujijibu.
kujijibu. Yaani dunia imeshindwa kutupa majibu. Tukienda kwenye nyumba za ibada zitupe majibu. Sasa kinachotokea sasa hivi, kuna baadhi ya watu wanatengeneza mazingira ya kufanya hata wale ambao wamekengeuka, wale kondoo wa kuwarudisha. Umeelewa? Inakuwa changamoto kwa sababu hata hayo majibu ambayo anataka kwenda kuyatafuta inakuwa ni kazi kuyapata. Mfano, wewe unathubutu vipi kama tunajua mfano, mimi sitaki kupick side, lakini kuthubutu wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, unathibitisha kwamba hauongei na mtu miaka 7, mpo kwenye industry moja na inaonekana kwamba
Alafu Liki, hiyo ya kuongea it's not even a case. Wewe una ndugu zako ambao uko nao kwenye tasnia moja muongee hata miaka hiyo it's not even a case.
walikuwa sikiliza basi nikwambie, situation yao sio kwamba ni watu ambao hawakuwahi kuwa pamoja. Sijui umeelewa?
Inatokea, sio kila mtu ambaye unaongea naye leo utaongea naye tena miaka ijayo. The issue is haya mambo ya kwanza alinitishia maisha, tupelekane sijui vyombo vya sheria, sijui tufanye nini. Hiyo ndo mbaya. Hiyo ndo hata mimi inani disappoint kwamba haya mambo wajua sio kwamba hayakuwepo. Tangu zamani yalikuwepo, lakini kuja kuyaweka wazi ndio maana hata wazazi unaweza ukakuta wakagombana chumbani, lakini wakitoka nje yani wanafurahi na familia yao, utasema wako sawa. Ili kulinda sasa hawa watu wengine, lazima kuna vitu vingine lazima wavitatue wenyewe kwa wenyewe. Lakini hii imekuja kudisappoint watu wengi sana kwamba hawa watu wa upande wa injili tena wanafanya hivi, hawa watu wa kawaida itakuwaje?
Hadi nyinyi.
Ndo hapo tunakuja tunasema sasa hii mitandao hii imekuja kutuharibia utaratibu. Yaani inatuharibia utaratibu wetu kabisa. Lakini kulikuwa na malalamiko mengi sana kuhusu Martha Mwaipaja. Nafikiri si mara ya kwanza tunasikia. Na wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi, yeye anasema hivi. Kiukweli ukweli hatuujui. Mpaka sasa hivi ukweli hatuujui, ila tunasikia huyu anasema hiki, huyu anasema. Niliona hata interview moja ya Rose Muhando, yeye alishauri, nafikiri ni ya zamani, alishauri kwamba kinachoendelea kati ya Martha na dada yake Beatrice Mwaipaja wayamalize. Yaani watafutwe watu wazima wayamalize haya mambo.
Sasa mama mwenyewe pale kati yenyewe, yani mama ambaye ndo angeweza kuwa msuluhishi zaidi.
Sasa mara nyingi wazazi wetu ni wapole sana, wanashindwaga kuamua ugomvi wa mtu na mdogo wake. Sasa hapo ndo wanakuja watu wengine makanisani. Unajua watu wa kanisani wana wazazi wa kiroho, kuna watu ambao wao wanawaheshimu. So
Sasa wameshindwa kusolve mpaka leo.
ni mambo ya kiungu sana hayo, huwezi kuelewa kibinadamu.
Nimeona anayejiita mtoto wa Martha Mwaipaja Joan ameandika kwamba Upendo Nkone, naona unavuka mipaka na kwako taarifa yenu sasa hivi atafuata sheria.
John.
Ni lini umeongea na Martha Mwaipaja? Mpaka mna miaka kama 7 hamjawahi kupigiana simu wala kuongea. Ni lini alikupigia simu? Mama yangu akutishie, umemzidi umri tu, sasa akutishie kwa sababu gani? Umtete wewe ni Mungu, umtete wewe ni Mungu. Unasema amekutishia, unaogopa kufa. Eti wewe mama yake wa kiroho unachekesha. Ninamjua baba yake wa kiroho anayeombewa kuanzia album zake kabla hajatoa anapeleka kuombewa. Nataka kusema achana na mama yangu Upendo Nkone, mtamuonea mama yangu nikiwa nimekufa.
ila nipo hai, sitakubaliana na nyie. Mkijisikia kumuongelea nyie kama nani kwanza? Mtoto.
Sitatia neno mimi. Mambo gani haya? Sitii neno.
Ndo watu wetu hawa.
Unakumbuka hata kipindi kile wakati wanaongea kuhusu John, Martha alijirekodi video akasema jamani, kila mtu ana mtoto wake, mimi sijaongelea watoto wenu. John ni mwanangu, sitaki mumuongelee. Kwa hiyo na yeye huyu ame step in kwenye kesi ya mama. Bondi ya mama na mtoto, mama na binti yake.
Sawa, haina shida. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry, tukiwa na nguvu za kutosha na Magic Builders International. Sasa hivi bwana wako na kampeni yao ambayo inasema wanazunguka ziara yao ambayo itazunguka mikoa tofauti tofauti nchini Tanzania. So kaa tayari kwenye mkoa wako, Magic Builder itafika hapo. Wewe kama Katavi, yes.
Sasa hivi naenda Katavi ujue.
Wale wa Katavi, tutakutana Katavi. Magic Builders wapo hapo, mafundi wote wa Katavi, jiandaeni kwa ajili ya seminar kutoka Magic Builders International. Big shout out pia kwa Silent Ocean, Simba wa Bahari, kwa kutupa hii nafasi. Yeah. Anaitwa Sarafina Mwaipaja.